Jina naitwa Elena Yohana Mitrori Laiza.
Helena,
Elena Yohana
Helena Laiza.
Yohana Laiza.
Ndio Helena, kero yako nini?
Mimi naomba niwalilie wa serikali watusaidie sisi wanawake tunanyanyasika. Tena mimi kuingia hapa niliingia tu ghafla, sikutarajia kwamba nitaukuta huu mkutano, na kutokana na manyanyaso ya mume wangu alinifanya mimi, alikuwa ananidanganya kwenda porini nikapate matatizo. Sasa nimepambana naye muda mrefu.
Hebu rudia, msikilize vizuri kero ya kwake. Hebu anza hiyo kero vizuri.
Kero yangu nilikuja huku nilikuwa naitafuta kwenye ustawi wa jamii. Bahati nzuri kufika pale nikaambiwa anayehusika pale yuko huku, na nikasema nibidi nifuatilie kwa sababu ya manyanyaso ya mume wangu. Nimeteseka naye muda mrefu, nimezaa naye watoto 7 na mpaka sasa hivi matatizo yanaendelea. Nilikuwa naishi Arusha, nikafanya kutoroka nikaja kwa wazazi na bado ananifuata. Nimewavumilia pale, shida zote ni mimi, watoto kuwalea, chakula ni mimi, matumizi ni mimi. Sasa akija hapa anataka aingie kwangu kama anavyotaka na huduma yoyote hamna. Sasa mimi kuja, amekuja jana, anaingia pale, anaingia kwa fujo. Sasa anataka kunipiga mimi. Asubuhi yake ananiambia twende shambani kule porini, chukua jembe. Nikamwambia mimi nina kazi ya kumenya mahindi kibarua nipate chakula. Akaniambia hiyo kazi uiendi. Sasa hapo aliponiambia huendi, ikabidi nikatoka nikakimbia hapo kwa jirani. Nikaona huyo mtu ananiambia twende shambani na kule ni porini, ana jambo labda ya kuniua mimi. Nikaona ngoja nikimbie kwa serikali. Sasa hivi hapa nilipo sijui yuko, lakini bahati nzuri kidogo nimesimama pale, naona na yeye ameingia hapa stendi, si ndio anafanya usafari wa kurudi Arusha, na mimi pale nanyanyasika hapa Misima. Sasa hivi nadaiwa 50,000 ya huduma ya watoto ya hospitali, na mimi nimekosa jinsi ya kulipa, na yeye amekataa kulipa. Kwa hiyo mimi langu ninaomba serikali mnisaidie, na yule mtu asije akaondoka kurudi Arusha bila mchakato yoyote, kwa sababu sijui siku atanifanyia usiku na mimi nikauawa, kwa sababu yuko hapa sasa hivi na yuko yule stendi pale anasimama hapo hapo.
Huyu mwenyeji yuko hapa, yuko hapo stendi.
Huyo hapo namuona anatembea. Mimi sasa
Yanga oye! Unaona shida za wananchi eh? Mnaona hizo kero eh? Sasa hebu angalia, ni jamaa linakuja kibabe hivi. Haya mama, hili jambo. Una miaka mingapi binti?
siwezi kuhesabu, lakini mimi nimezaliwa 84.
Miaka 36, watoto 7. Ndio mjue kuna kero kwa wananchi wetu tunaoongoza. Sasa huyu dada huyu hapa, haijulikani huyu mzee alikuwa anampeleka wapi. Kwa ukatili ninavyomuona huyu mzee angeweza kwenda kumchinja, na kama kumchinja, wana tabia ya kumchapa viboko vingi hawa kina mama. Hutoi matumizi kwa familia, huna muda na watoto 7, umemwachia mke wako, umemzalisha watoto 7, umemtoroka mke.
Umemfuata unataka kumpeleke polini, ukamfanya nini? Pole sana mama. Jambo la kwanza, ustawi wa jamii. Yuko wapi? Afisa maendeleo ya jamii. Upo ustawi wa jamii eh? Baada ya mkutano huu, wewe polisi, kuna dawati ile. Mnaifahamu eh? Lipo dawati inayoshughulikia masuala ya jinsia upande wa polisi, watashirikiana na ustawi wa jamii kwanza kumlinda huyu mama na kuhakikisha yeye uhai wake uko salama. Lakini pili, yule mzee ambaye ametelekeza familia akapumzike kwanza polisi siku mbili hivi, ajifunze kwamba sio kazi kuzalisha tu, kuna kazi pia ya kulea. Ajifunze maana ya upendo ni nini kwa mke wake. Tena baada ya kukaa siku mbili afunguliwe shtaka mahakamani la kutelekeza familia yake. Na huyu mama hakikisheni anakuwa salama. OCD, huyu mama huyu hakikisha anakuwa salama uhai wake na maisha yake, na ikiwezekana kufika kwenye ile boma wanaloishi, kustadi mazingira yakoje. Sawa sawa eh? Mama uko salama leo, uko mikono salama ya polisi, uko mikono salama ya maafisa ustawi wa jamii, uko mikono salama ya serikali. Maada mmesema hapa, basi wewe umepona. Mpigie makofi mama kwa ujasiri. Ndugu wananchi, inawezekana wako wengine wanaonyanyasika kama huyu mama. Huyu mama amewakilisha wanawake wengi wanaonyanyasika. Katika utawala wangu kama mkuu wa wilaya ya Handeni, sitokubali mwanamke anyanyaswe kama anavyonyanyasika huyu mama. Hili chozi ya mama huyu haliwezi kwenda bure. Hili chozi la huyu mama huyu haliwezi kwenda bure. Ni lazima sisi serikali tuhakikishe mama analindwa, anaishi kwa uhuru, na lazima ajue hii nchi ni ya kwake, hana mbadala wa Tanzania. Kwa hiyo sheria, kanuni na taratibu bila kuvunjwa, lazima yule mzee anayemnyanyasa huyu mzee, huyu mama atachukuliwa hatua. Ndugu zangu, tuendelee na kikao. Asante. Mabanda oye! Mabanda oye! Mwingine